Siku ya leo nimeshikwa sana moyoni mwangu kuzungumza kuhusu mpango, kwamba wokovu ni mpango wa Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu. Mungu alikusudia kwamba mwanadamu baada ya kumwacha Mungu au kumpinga Mungu na kutenda dhambi, Mungu amkomboe tena kwa mara nyingine ili amrudishe katika nafasi aliyoipoteza. Kwa hiyo wokovu ni mpango wa Mungu, na ni wale tu ambao Mungu atakuwa amewajalia watakaojua maana hiyo, lakini wale ambao pengine hawana makusudi au hawana hamu ya kumtafuta Mungu na kujua msingi wa wokovu, inaweza ikawa ngumu. Lakini kwetu kama wewe na mimi ambaye tumemwamini Yesu, wokovu ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wanadamu wote ambao watapenda kuisikia sauti ya Mungu, basi wokovu ni mpango wa Mungu. Niombe tusome pamoja katika Injili ya Yohana mlango ule wa 3 na mstari wa 16. Hapa ndipo tunapoona upendo wa Mungu sana, kwamba Mungu amemtuma mwanawe. Naomba mmoja asome mstari ule wa 16. 16, Injili ya Yohana mlango wa 3 na mstari mdogo wa 16. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ukiendelea anasema amwamini hahukumiwi, lakini asiyemwamini amefanya nini? Amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni jinsi gani ambavyo Mungu ameupenda ulimwengu na akamtoa mwanao pekee. Hii kazi haikuwa rahisi sana. Biblia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu alipokuwa anatafuta na anaweka mpango huu, aliuliza ni nani ni mtume ili aende kuokoa wanadamu, na mbingu zilinyamaza. Lakini akajitokeza mmoja ambaye ni Simba wa Yuda, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akasema nitume mimi na mimi nitakwenda kuukomboa ulimwengu. Bwana asifiwe. Na Yesu amekuja kwa kazi hiyo, akaja. Na sasa hivi tunapoangalia tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, kwamba tuko kwenye kipindi cha mpango wa mwanadamu au mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Na ili mwanadamu apatikane ilihitaji damu imwagike, na si ya mwingine, ni damu ya huyo aliyeyatoa maisha yake akajikana akasema nitakwenda kuukomboa ulimwengu. Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu akajitoa na akaja ulimwenguni. Biblia inaeleza, inasema akazaliwa na mwanamke kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akawa kiumbe duniani, akavaa mwili. Kwa hiyo ni mwili kamili, lakini ni roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye mwana wa Mungu ambaye amekuja kwa mpango wa kumkomboa mwanadamu. Tunaona ya kwamba wakati Adamu alipokosea na mwanadamu akamwasi Mungu, tunaona ya kwamba Mungu alichofanya cha kwanza ni kumwaga damu ili ile damu ipate kuwakomboa, na akapata vazi la kuwavalisha wale watu. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu kwamba damu imwagike. Na unapoendelea kusoma maandiko matakatifu unakuta kwamba kila wakati wanyama walikuwa wanachinjwa, walikuwa wanauawa, na kuhani anaingia kila mwaka mara moja kwa sababu ya dhambi zake mwenyewe na kwa sababu ya dhambi za watu wengine wote. Akaingia madhabahuni. Wakati Biblia inasema hivi, wakati anapoingia huyo kuhani mkuu alifungwa, akafungwa nani, sijui niseme nini, ile kitu wanaita, walikuwa wamama wa zamani walikuwa wanavalisha watoto kishengele. Hiyo ni nini?
Hiyo ni kengele, tuseme labda ni kengele basi ya miguuni. Kwa hiyo akavalishwa hiyo ili kwamba, alafu akafungiwa kamba, ili kwamba akienda kule mambo yakimharibikia, watu wengine tulio huku huku haturuhusiwi kuingia kule mbele kwenda kumtoa. Tukiona kelele, ukimya umezidi, tunafuta ile kamba. Basi atakuwa ameingia kinyume cha sheria. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ndugu zangu wapendwa, lakini ikafika wakati Mungu akasema yatosha, wanyama wamezidiwa. Sasa niwasamehe, niwahurumie wanyama, ili kwamba awe mmoja atakayetoa fidia ya moja kwa moja. Maana damu ilikuwa ya kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Lakini Yesu alipokuja akatoa damu yake mara moja. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania, anasema ni Ebrania au Yuda, anasema nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia, niliona imenilazimu niwaandikie kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa wanadamu mara moja, kwamba ni kwa njia hiyo akajitoza. Na katika kitabu kile cha Wakolosai anasema nini? Wakolosai 1 na mstari wa 13. Mstari Kolosai 1 mstari wa 3. Wa 13, mstari wa 13 tafadhali. Kolosai 1 na mstari wa 13.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Akatuokoa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mzuri, naye akatuokoa, akatuhamisha. Sijui kama umepata kusoma haya maneno, na kama umesoma, sijui kama umezingatia kwamba baada ya kuokoka unahitaji uhamishwe. Watu wengine, mtu anaweza akaokoka lakini hataki kuhama. Sasa ni vizuri ujitambue kama mcha Mungu kwamba baada ya kuokoka nahitaji kuhama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kuhama. Nahama wapi? Nahama katika maisha yangu niliyoyazoea, nahamia katika maisha mengine. Nahama katika ulimwengu niliouzoea, nahamia katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Tunahama. Alipotuokoa kutuacha, akatuokoa. Lakini baada ya kutuokoa akatuhamisha. Mwambie mwenzako, kubali kuhamishwa. Kubali kuhamishwa. Uhame. Unajua tunahama, ndugu zangu wapendwa, kwa sababu mara nyingi huwa nazoea kusema hivi ya kwamba tupo pale pale ambapo kwenye ulimwengu huu huu, kwamba tupo duniani hapa, tunapanda mahindi, tunapanda migomba, tunapanda kahawa, tunakatia ng'ombe. Kila mwanadamu anachofanya mwingine na wewe unafanya. Lakini sasa ni vizuri ufike mahali ujue ya kwamba umehamishwa, si mtu wa kawaida. Huwezi ukajilinganisha. Baada ya kutuhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Jamani, tuna ufalme. Na ule ufalme ukisoma katika kitabu cha Ibrania, Biblia inasema, cha Ibrania anasema ufalme usioweza kutetemeshwa. Falme zingine zinatetemeshwa, lakini ufalme huu ambao tunaingizwa hautetemeshwi na shetani, hautetemeshwi na kitu chochote, maana ni ufalme wa kimungu. Biblia inasema, Yesu anasema, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, wala milango ya kuzimu haitaweza kulitetemesha. Kanisa lina heshima sana mbele za Mungu, ndugu zangu wapendwa. Wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu kama utajitambua.
Inakuwa shida tu kama hutajitambua, maana kama hutajitambua hutahama, na kama hutahama huwezi ukaingia kwenye ule ufalme. Wanaojua siri ya mahali, kwa mfano mtu aliyoko pale nje aweze akajua kilichoko hapa. Anayejua kilichoko hapa ni yule aliyoko huku ndani, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapohama katika ulimwengu wa giza na tukakubali kuhamia katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ufalme wa Mungu, tunapokwenda kwenye ule ufalme tunagundua kilichoko. Sijui unanielewa? Tunagundua kilichoko, tunafahamu, tunajifunza kilichoko. Kumbe kule kuna raha, kuna amani, kuna kushinda. Hatuwezi tukashindwa, maana tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini si hilo tu, akatuokoa katika, tukapata masamaha ya dhambi. Sasa usikubali sana watu wakitaka kukupiga wanakuambia kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya mioyoni mwe, wala kweli haimo ndani yetu. Lakini je, dunia inamcha Mungu? Haina. Sinayo jamani. Dunia ina watu waendao mbinguni? Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote.